Hizi ni habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Saa 3 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki, popote pale ulipo msikilizaji, hujambo na karibu. Wabunge wanaoegemea upande wa naibu wa rais William Ruto wametangaza kuanzisha mikutano sambamba na ile inayoendelezwa kuhusu mchakato wa ripoti ya jopo kazi la maridhiano wa BBI, huku mkutano wa kwanza ukiratibiwa kufanyika tarehe 8 mwezi ujao katika kaunti ya Nakuru. Baada ya mkutano wa kuratibu mikakati yao uliofanyika mjini Naivasha, wabunge hao wametoa mapendekezo yao kuhusu masuala mengine ya kitaifa. Viongozi hao wamesema mikutano hiyo inalenga kuwapa Wakenya fursa ya kipekee ya kutoa mapendekezo yao kuhusiana na ripoti hiyo.
Hapa imekutana kwa minajili ya kutia nguvu mazungumzo yanayoendelea juu ya BBI. Tumekubaliana kwa lengo na maudhui, tutafanya mikutano ya BBI katika kaunti zote za Kenya. Tutaanza na Nakuru tarehe 8, lakini mshororo itaendelea katika kaunti zote za Kenya. Kwa nia, mazungumzo yanayoendelea sasa ni mazungumzo ya wakubwa na wanasiasa. Tunataka kuigeuza iwe BBI ya mwananchi ya kawaida.
We met in Naivasha. We were 173 members. Our statement is very clear. There is no parallel BBI rallies. There will be only one BBI rally at any given time. And like we said last week, we were in Mombasa in huge numbers, even if we were not recognized. Some of us were not given the opportunity to be recognized in that meeting, but we were there in large numbers. We shall be in the next meeting that we are told it will be either Kitui or Embu of Meru. And because our contribution to this process is to ensure that it reaches every part of the country.
99.9.
Hayo yakijiri ni kwamba wabunge wanaounga mkono mwafaka wa kisiasa baina ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa upinzani Raila Odinga wamesuta mkutano uliotiwa ama ulioitwa na wandani wa naibu wa rais William Ruto huko Naivasha, huku akisema hauna msingi wowote ama baraka za rais. Aidha, amepinga ama wamepinga hatua ya kuandaliwa kwa mikutano sambamba, wakidai hatua hiyo haiambatani na malengo ya BBI na badala yake ni kielelezo cha kumpigia debe naibu wa rais William Ruto katika azma yake ya kugombea urais mwaka 2022. Pia wameongezea kwamba kwa sasa wanaunga mkono ripoti hiyo ili kura ya maamuzi kuandaliwa hivi karibuni.
This team faction, what I call the faction in Naivasha, saying that they will go to Naivasha and they will go to Nakuru on 8th. They are actually creating parallel meetings. And we want to say from the onset that these are not BBI meetings. Theirs are not BBI meetings. They are public rallies. And they should come out clearly and say that there is a continuation of their public rallies that they have been doing throughout the country. It cannot be a BBI meeting because the BBI meetings are well structured and will be in Nakuru on 22nd.
Nobody will be going to be attending Tangatanga meetings that the aim is just 2022 elections. And the president told us very clearly, he does not want politics now. He does not want 2022. 2022 will come and people will choose the leaders they want. For now, what we want is to support this process. We do it quickly so that by June we have referendum.
Unategea Ruben.
Tukisalia na suala hilo la BBI ni kwamba kanisa la PAG nchini Kenya limetangaza msimamo wake kuhusiana na mchakato wa BBI na kuapa kwamba halitaunga mkono BBI iwapo mchakato huo unalenga kuwagawanya Wakenya. Katibu mkuu wa kanisa hilo Patrick Lianda amewataka wanasiasa kwamba kutumia lugha chafu kwenye mikutano ya BBI ili kudumisha amani miongoni mwa Wakenya. Katibu huyo amesema iwapo wanasiasa wataendelea matumizi ya lugha za kuchochea wananchi, basi huenda wakasababisha mgawanyiko mkubwa nchini.
Kama kanisa bado tunafuatilia kabisa kwa karibu habari hizi za BBI. Kwanza tunaomba kama kanisa, hatungependa kuona mgawanyiko katika nchi ya Kenya, kwa sababu Kenya tayari imewahi pitia kwa mateso makubwa kwa sababu ya migawanyiko. Kama kanisa la PAG Kenya tuna msimamo wetu. Sisi tutasupport tu BBI kama ni kitu ya kuleta Wakenya pamoja. Kama kiongozi wa kanisa, nina wito kwa wanasiasa wetu wajifunze kutoka kwa yale yaliyopita pale nyuma, wasirudishe nchi mahali ambapo ilikuwa. Tunaomba ya kwamba wapunguze misisimuko hizi za maneno, kwa sababu maneno haya wanayoyatupa yanaweza washa moto kwenye nchi. Tunaomba ya kwamba Waweze kuenda polepole, wasitupe maneno ovyo ovyo, wahakikishe kuna amani Kenya, kwa sababu ukisoma kutoka kwa wanasiasa wetu na jinsi wanavyotupiana maneno, utaona kwamba kuna kitu, kuna jambo fiche katika mambo haya ambayo tunaomba ya kwamba Mungu atusaidie na wanasiasa wetu wajue kwamba wao Kenya hii ni wachache sana. Kenya iko na mamilioni ya watu.
Unasikiza.
Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino hiyo jana ameachiliwa huru kwa dhamana ya shilingi milioni 10 kuhusiana na kisa cha kumpiga risasi na kumuumiza mcheza santuri kwa jina DJ Evolve. Mahakama ya Milimani hapa jijini Nairobi imetoa uamuzi huo licha ya familia ya mwathiriwa kuomba mwanasiasa huyo asiachiliwe huru kwa kuhofia usalama wa jamaa yao. Hakimu Mkuu Francis Andanyi aliamuru mbunge huyo kuachiliwa kwa dhamana hiyo ambayo atailipa kwa awamu ili kulipa gharama ya matibabu ya mwathiriwa. Mahakama hiyo pia imemzuia Babu Owino kunywa vileo ama vitu vingine vya kulevya maeneo yaliyo ya umma.
This money will be used to offset the medical bills incurred by the victim while admitted to hospital. The hospital bills incurred to be presented to court for settlement from the deposited sum after every 21 days for the period the victim will be admitted to hospital and subsequently treatment up to this.
Unaendelea kutegea habari za Ruben FM na Denson Moruri.
Serikali itatumia shilingi bilioni 150 kuendeleza na kurekebisha miradi ya barabara ambayo imekwama katika maeneo mbalimbali nchini. Waziri wa Uchukuzi James Macharia amesema kwamba fedha hizo zitatolewa na bodi ya barabara nchini kufikia mwezi wa tatu mwaka huu. Akizungumza wakati wa kikao na wanahabari jijini Kisumu, Macharia aidha amethibitisha kwamba changamoto za kifedha ndizo zimechelewesha kukamilika kwa miradi ya barabara, vile vile ukarabati wa mara kwa mara wa barabara za mashinani. Kulingana naye, hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kutia saini marekebisho ya mswada wa bodi ya barabara nchini wa mwaka 2019 inaipa fursa serikali kufadhili miradi ya ujenzi wa barabara iliyokwama. Kutoka kaunti ya Kisumu, msikilizaji, moja kwa moja tuelekee sasa katika kaunti ya Garissa ambapo waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i hiyo jana ameongoza mkutano wa kiusalama mjini Garissa huku akiagiza kuanzishwa kwa operesheni dhidi ya bidhaa ghushi eneo la kaskazini mashariki. Matiang'i amesema biashara ya bidhaa hizo za magendo imechangia pakubwa katika utovu wa usalama na kuzidisha uvamizi wa Al-Shabaab. Akizungumza pia eneo hilo, gavana wa kaunti hiyo Ali Korane amesema kwamba ameungana na vitengo vyote vya usalama ili kudhibiti ukosefu wa usalama, huku mwenzake wa Mandera Ali Roba akipendekeza viongozi waweze kukutana ili kutoa mapendekezo yao kuhusu jinsi ya kukabiliana na ugaidi. Mkutano huo unatarajiwa kufanyika kila baada ya miezi 3 ili kujadili hali ya usalama kaskazini mashariki mwa nchi.
Together from national government to county government to chiefs, sub-county administrators, members, ensure that we counter this menace and we return life to normal.
Al-Shabaab is changing tact and is getting very dynamic by the day, and so is the requirement for us at all levels of leadership as a country to be able to change tact.
It's direct revenue for Al-Shabaab. So let's not lie that there's trade going on because the border is closed, as if it is decent trade. It's not trade. What is going on is fueling the death of Kenyans. It's as simple as that. So those who engage in it, because they are foremost financiers of Al-Shabaab, are not any different from Al-Shabaab itself.
Kwenye habari na Denson Moruri.
Na tukivuka mipaka hadi katika kaunti ya Bungoma na turejelee suala la BBI, ni kwamba balozi wa Marekani humo nchini Kyle McCarter amesema serikali ya Marekani inaunga mkono ripoti ya BBI ili kuzipa serikali za kaunti mamlaka zaidi kupitia ugatuzi. Akiongea katika kaunti ya Bungoma, McCarter amesema kwamba Marekani itaendelea kupiga jeki mpango wa kuimarisha elimu ya kiufundi nchini kupitia vyuo vya anuai chini ya serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Kwa upande wake, gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati ametoa hakikisho kwamba baraza la magavana litahakikisha mjadala kuhusu mpango wa upatanishi BBI unatimiza malengo ya kuimarisha ugatuzi nchini.
To have the conversation and still have peace. And I've said this before. I don't think BBI should be hijacked by politics or politicians. But I think you have the commitment from the governor that this is going to be a conversation that the people understand What is in it, and the people can decide if that's what's best for the future of Kenya.
We believe that through BBI, we're going to strengthen devolution in this country. And I think that is the fundamental issue, and we will ensure that that conversation is as honest as it can be.
Kwa habari za kina, utendeti na ufasaha, sikiliza Ruben FM kuanzia saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku na wanahabari wetu waliobobea.
Naam, na hatimaye ni kwamba watu wanne akiwemo mwanafunzi wa shule ya sekondari ya wasichana wamefariki katika kaunti ya Elgeyo Marakwet kutokana na mkurupuko wa malaria. Serikali ya kaunti imesema imewarejesha kazi ya wafanyikazi waliokuwa likizoni ili kukabiliana na jinamizi hilo. Maafisa wa afya katika kaunti wamesema kwamba wakazi wa bonde la Kerio Marakwet Mashariki, Kipsoyen, Cheburbur ndio walioathirika zaidi, huku wakisema mikakati kabambe imewekwa ili kukabiliana na ugonjwa huo.
We have had malaria cases in our county, both from our school-going children, confirmed cases, and from also the members of our community. And it's more rampant in the Kerio Valley, part of our county, stretching from Marakwet East all the way to Keiyo South along the Kerio Valley. But again, we have also experienced cases from the upper part. You can see people from Kipsoen, Cheburbur. It means that it is close to all of our county, and we don't want to take it for granted. We want to be alert in our entire county facilities. And our governor has given express orders to all our staff who are on leave to report back immediately so that we can be able to help each other to curb this menace. However, a few weeks ago, we've had challenges in terms of supply of drugs, of anti-malarial drugs from KEMSA. But as we speak today, we have enough drugs. KEMSA has become a threat to the lives of Kenyans because for them to supply serious drugs like antimalarials, it takes a long time. As we speak, Elgeyo Marakwet even, we had to support Moi Teaching and Referral to give them some drugs, around over 500 doses to help the patients who are being admitted at MTRH from the region.
Kwa habari za kina, utendeti na zinazoaminika, tegea stesheni ya Ruben FM saa 1 asubuhi hadi saa 3 usiku.
Naam, na habari hizo kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet, msikilizaji, kufikia hapo ndipo nahitimisha habari za Ruben FM awamu ya saa 3 asubuhi zikiwa zimekatika 13 dakika baada ya saa 3. Jina langu ni Moruri Denson, tukutane saa 4 kamili kwenye muktasari wa Ruben FM. Kwaheri kwa sasa. Tukutane saa 7 eh. Asante kwa kutazama.